Kings FM Sayari. Haya ni matangazo ya jioni, tunakuunganisha pamoja.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan Agosti 15 mwaka 2023 amezindua jengo la Kitega Uchumi la Kanisa la Anglikana Tanzania, Dayosisi ya Central Tanganyika jijini Dodoma, ambalo limepewa jina la Safina.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe ameitaka serikali kuzingatia maneno ya Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere aliyewataka watawala wa Tanzania kuheshimu mawazo ya wananchi wanataka nini juu ya nchi yao na kuto kupuuza mawazo yao.
Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International imeitaka mamlaka ya Tanzania kuachilia mara moja na bila masharti Wilbroad Slaa, aliyekuwa mbunge na balozi wa Tanzania nchini Sweden, Boniface Mwabukusi, mwanasheria na mwanaharakati, na Mdude Nyagali, mwanaharakati wa kisiasa, ambao wote walikamatwa kati ya 12 na 13 Agosti kwa kosa la kukosoa suala la bandari.
Na wadau wa haki za binadamu Agosti 15 wamelitaka jeshi la polisi kuachia watu wote wanaodaiwa kukamatwa na jeshi hilo kwa kuhusianishwa na ukosoaji wao katika mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kati ya serikali ya Tanzania na Dubai IGA.
Msikilizaji, waweza kufuatilia matangazo yetu kupitia masafa ya FM kanda ya nyanda za juu kusini mwa Tanzania na nje ya mipaka kwa njia ya internet. Taarifa hizi utazipata pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na Instagram kwa kuandika Kings FM au tembelea tovuti yetu kwa anwani ya www.kingsfm.co.tz. Unaweza kutusikiliza pia kwa njia ya mtandao kwa kupakua application ya TuneIn na Redvox katika App Store na Play Store. Na kwa simu ya kiganjani tutumie maoni yako kupitia namba ya simu ni ambayo ni 0747 130 140. Mimi ni Vestina John.
Na mimi ni Dora Kacheche. Msikilizaji.